Alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Maahir Media, tupo bado Chungu Islamic Center Singida, tamasha la kitaifa mwaka huu 2025. Leo ikiwa ni siku ya tatu tangu tufungue tamasha hili, na katika kitu ambacho kimenifanya nisimame na mabwana hawa wawili hapa ni kwamba kama ulivyosikia ama nikufahamishe kama hujasikia, tamasha hili linachukua ama limehusisha Waislamu kutoka mikoa yote ya Tanzania bara na visiwani. Sasa watu tuko wengi sana hapa, lakini kitu cha ajabu na cha kipekee, wamepatikana watu ambao hawajuani, lakini wanafanana majina yote matatu na baadhi ya tabia. Sasa basi, nataka nikufahamishe maajabu haya katika uumbaji wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niko nao hawa na tutazungumza nao tuweze kujua undani wa haya, lakini nitakupa homework ya kufanya mtazamaji wangu, naomba tuwe sote hadi mwisho. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaka,
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
vipi hali?
Safi.
Mzima?
Nashukuru Mungu alhamdulillah.
Naona shoka begani, kazi kazi, mashallah.
Yeye shehe ndo ni kazi kweli.
Kaka, assalamu alaikum, mambo vipi?
Sawa. Sawa.
Uko vizuri kabisa?
Ndio. Ndio.
Hali ya hewa ya Chungu tunajua wenyewe tulioko hapa, jua ni kali, lakini makoti yako mwilini. Sasa nianze hapa, unaitwa nani na unatoka mkoa gani?
Mimi naitwa Ali Juma tokea mkoa wa Manyara.
Ndio, mkoa wa Manyara, wilaya ya Hanang.
Naam. Wilaya ya Hanang. Naam.
Okay, sawa. Na kaka hapo unaitwa
Ali Juma.
Ali Juma, mkoa wa Singida.
Singida. Ndio.
Nimeambiwa hadi majina matatu hivi yanafanana, hebu yataje yote.
Naam, ni kweli. Mimi naitwa Ali Juma Othman Hanga.
Na hapa
Ali Juma Athumani Hanga.
subhanallah, mtazamaji, nadhani mimi sielewi, sijui wewe unaelewa huko, utaniambia mwisho. Kaka, wewe na huyu mnafahamiana?
Hatufahamiani kabisa na nilikuja kushangaa wakati anaitwa jina la kwanza na la baba.
Ehe. Ndio.
Kwanza mimi nilishtuka nikajua labda mimi ndo naitwa.
Okay.
Kidogo nikamwambia ni huyu hapa dogo.
Ehe.
Haya, likaenda la tatu linafanana. Mpaka na la nne tena hivyo hivyo linafanana.
Linafanana.
Nikashtuka yani. Nikasema hii imekuwaje? Ndo kabidi sasa nimsogelee nianze kumuuliza wewe imekuwaje?
Ehe.
Hajanijibu pale na watu wakawa wameshangaa shangaa kidogo hapo.
Okay.
Naam.
Sasa kaka, na wewe ulichukuliaje ulivyosikia mnafanana majina na huyu bwana? Ulishangaa kwanza? Au uliwehi kuambiwa kuna mtu mnafanana majina hivi au ndio mkutana naye mara ya kwanza?
Mara ya kwanza.
Sasa linatokeaje? Mimi sijaelewa kabisa.
Mimi mwenyewe ndo kidogo limenishtua sababu sikuwahi kabisa kuona kitu kama hicho yani ndo yani ile kushangaa tu majina yote yanafanana manne.
Manne mpaka babu huko yani anafanana.
Manne. Wanne. Naam, naam.
Au kwa kuwa mikoa iko jirani huenda ni ndugu kabisa nyinyi. Au mmezaliwa tarehe moja? Lakini hapana, wewe mkubwa.
Hapana, dogo mkubwa ndio.
Eti kaka, huyu bwana anachokisema kwamba alishangaa, wewe ulichukuliaje baada ya kuona mnafanana majina kiasi?
Naam. Mimi nishangaa si kusikia na tunafanana. Nasikia tuna majina yote yanafanana yote.
Ikakushangaza sana. Sasa baada ya kuwa mmeulizana mwanzo hamkuongea, mmeshapata muda mkakaa wenyewe, yani mkaanza kuulizana vipi vipi wewe?
Mimi nilijaribu kumfuatilia, nikamwambia wewe umetokea wapi? Kaniambia mimi nimetokea Mang'onyi.
Yeah. Mhm.
Nikamwambia huku ulikuja na nani? Kaniambia huku mimi nilikuja mwenyewe. Kwa sababu mimi nilikuwa natafuta nipate mkubwa wake alokuja naye ili jaribu kunieleza hiki kitu mimi kimekaje.
Mhm. Okay.
Ni ndugu ama sio ndugu?
Sawa. Mhm.
Lakini yeye akasema kwamba mimi nimekuja mwenyewe.
Mm.
Ndo tuliishia pale, nikamwambia unaye namba ya baba? Akasema ninaye, kwa sababu wakati huo sikuwa na simu. Nikamwambia basi baadaye nitakuja kuchukua namba ya simu ili nije niongee na baba yake.
Sawa.
Ili nijue kinachoendelea zaidi.
Aha. Okay.
Naam.
Kwa hiyo limekushughulisha yani kiasi unatamani kujua sana undani wa hili.
Kabisa yani kwanza saa ile ningekuwa na simu, nadhani angeshanipatia na simu ningeshafanya kila kitu na mzee wake.
Ungeshauliza kila kitu.
Ningeshauliza kila kitu.
Una mpango wote wa kuja Singida kwa ajili ya kumtembelea huyo?
Upo.
Ushapatikana.
Yaani upo hata kama hata kwa hivi sasa naweza nitakapoisha tamasha naweza nikaondokana naye mpaka kwao.
Ehe. Tamasha. Allahu Akbar.
Naam.
Singida umesema ni wilaya gani?
Wilaya ya Ikungi.
Kumbe ni hapa hapa Ikungi.
Ndio.
Hii kijiji cha Chungu hiki ama?
Kwa namba 7 kata ya Mang'onyi.
Namba 7 kule. Kwa hiyo utamkaribisha huyo bwana akiomba kuja nyumbani? Hauogopi kwamba watu watashangaa imekuwaje?
Eh? Kwa hiyo mmeshakuwa marafiki au mnaogopana na nyie? Maana inashangaza.
Tuogopani. Huyu ni ndugu yangu.
Ehe.
Kwa sababu tunafanana kila kitu, majina, hata sura yake kidogo watu wanasema kidogo zinakuja kuja. Kwa hiyo ni ndugu yangu.
Ah, mtazamaji utaniambia kwamba hata sura wanaendana. Katika jambo pia nimesikia kwamba hata baadhi ya tabia mnaendana, kama kupenda kufanya kazi zinazotumia shoka. Ni kweli hili au linasemwa tu?
Ni kweli.
Ehe.
Toka jana nilikuwa namwambia dogo, huwezi kutumia shoka, wewe tumia jembe kuparua parua hivi hivi.
Ehe.
Akawa hajasikia yani, akawa anang'ang'ania shoka mwanzo mwisho.
Shoka.
Baadaye wakamwona ni mtaalamu wa kutumia shoka kama mimi, tukamwacha.
Allahu
Kwa asubuhi ya leo akaitwa jina moja anaitwa Dogo Janja wa shoka.
Ehe.
Sasa ndo wakawa wanasema huyo dogo ni mtaalamu wa shoka.
Okay. Hii maajabu haya katika uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Allah anatuambia amejalia makabila na nini ili tufahamiane, si ndio?
Naam, ni kweli.
Sasa nyie sio kufahamiana tu, nyie mmefanana kabisa.
Ni kweli.
Eh?
Ni kweli yani.
Eti kaka, hili la kupenda shoka, hata nyumbani wewe unapenda kazi za shoka ama ni kwenye tamasha tu?
Kwa nyumbani.
Hata nyumbani. Na wewe iko hivyo hivyo.
Na shoka ndo ni kazi ambayo ndo huwa naiwezea sana. Unaona?
Mtazamaji, mimi bado nashangaa, lakini naomba tushangae pamoja ila tupate majibu mazuri. Kwa hiyo na kaka, una mpango wa kwenda Manyara baada ya tamasha ukamtembelee huyu bwana? Bado. Ila ikipatikana fursa ya kwenda utaenda. Aha. Una neno gani la kumwambia huyu sasa? Yani nyie sijui ni mapacha, yani hata ieleweki. Hata mapacha huwa hawafanani majina bwana.
Ni kweli. Mimi namwambia asiniogope kwa sababu kama ni majina yanalandana, asiniogope, mimi ni ndugu yake.
Okay.
Ninamkaribisha Manyara aje afahamu nakoishi na mimi kwa nitafika.
Ndio. Mashaallah.
Nitapachunguza kila kitu yani kinachoendelea ili nijue yani.
Huenda kuna asili.
Huenda kuna asili fulani au kuna undugu kabisa ambapo mimi sikuwahi kuambiwa.
Mashaallah. Ni kweli kwa sababu Singida na Manyara sio mbali sana.
Na ni karibu.
Kwa hiyo hata kuwepo na mahusiano ya asili huenda ikawa inawezekana.
Ni kweli.
Watazamaji sasa unawaambiaje kuhusiana na hiki kitu? Ni cha ajabu sana, mimi sijawahi kushuhudia hiki.
Mimi mwenyewe kimeniogopesha kiasi kwamba yani mpaka ndo limeanza kunishughulisha yani nifuatilie kwa kina ili nijue kinachoendelea zaidi.
Unaogopa tena? Okay. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Nawaambia kwa hivyo kabisa yani.
Lakini unajihisi amani au kuna hofu?
Amani kabisa, wala hamna shida. Amani kabisa kwa sababu siwezi kupata shaka kwa sababu najua huyu ni binadamu, ni mwanadamu.
Ni mwanadamu.
Umeona?
Ndio, na Allah amewakutanisha hapa.
Ametukatisha pale.
Okay. Mwisho unawaambiaje watazamaji kuhusiana na kushiriki kwenye matamasha kama hivi?
Na yani nasema hii matamasha ni mazuri sana kwa sababu yanatugonganisha pasina kujua huyu ni ndugu yangu.
Ndio. Okay.
Mnakuja kufahamiana tu wakati pale mnapofanya kazi na majina pia.
Fanya kazi. Okay. Sawa sawa. Ni tamasha lako la ngapi ili unashiriki?
Kuja Chungu ama ni yote yani.
Yaani kinchi kwamba mwaka jana mfano tulikuwa Tabora, mwaka huu tupo Singida, mwakani huenda tukaenda hili la tatu.
Hili ni la tatu. Ni la tatu.
Mashaallah. Lakini haujawahi kukutana na kitu kama hiki.
Sijawahi kukutana kabisa yani.
Umekikuta Singida.
Ndio Singida ndo nimelikuta hivi.
Mashaallah.
Sababu nimeenda Tabora sijalikuta. Nilikuja Chungu na ile la kwanza ile sijakutana na kitu kama hiki.
Lile la 18. Okay.
Hili sasa ndo nimekutana na kitu kama hiki.
Allahu Akbar.
Naam.
Kaka, pia unawaambiaje vijana wa umri wako kujitolea na kujitokeza kwenye matamasha kama haya? Unawaita waje au wasije tu, wakuachie wewe mzee wa shoka? Waje kwenye matamasha. Kuna kheri kubwa, si ndio? Katika mambo yanayoendelea hapa, jambo gani zuri ambalo linakuvutia?
Fanya kazi.
Fanya kazi na watu wa rika tofauti tofauti. Wanakuchukuliaje, mtoto sana au wanakuchukulia ni mwanatamasha mwenzao tu?
Na tamasha wenzako.
Wala wakubagui kwa umri wako. Mashaallah. Naam, mtazamaji, hiyo ndio katika neema za Uislamu. Hakuna mkubwa mbele ya Mwenyezi Mungu, na mbora wetu na yule ambaye ana nafasi kubwa katika ulimwengu na dunia na akhera ni yule ambaye ni mcha Mungu na yule aliyejikaribisha zaidi kwa Allah Tabaraka wa Taala. Kaka ni Juma, majina yenu ya mwanzo?
Ali Juma.
Ali Juma. Naam, akina Ali Juma. Sasa mimi naomba niwape fursa muendelee na majukumu, lakini ukipiga simu uje uniambie bwana, nimepiga simu nimepata ABC inshallah.
Naam. Naam. Inshallah basi nitakurejeshea.
Kila la kheri.
Inshallah.
Kwenye muda wa chakula huwa mnakuwa pamoja pia?
Hapana.
Kuanzia jioni hii nitawatafuta.
Basi inshallah.
Nina zawadi yenu inshallah.
Inshallah.
Kila la kheri.
Haina shida.
Kwa hiyo ni akina Ali Juma Mashoka au tuwaiteje? Wazee wa shoka, si ndio?
Wazee wa shoka.
Ah, mashallah.
Sawa.
Naam, kila la kheri, naomba Mtazamaji uendelee kutufuatilia Maahir Media, usisahau kusubscribe, like na kushare video zetu, uendelee kujifunza mengi yanayoendelea katika tamasha hili. Karibu Chungu Islamic Center Singida 2025. Maasalam.
Ongeza.